Makadirio yake kwa mashine zote ambazo tutapata ni kama bilioni 2.6. Ila kwa MRI peke yake ndio inachukua hiyo sehemu kubwa ambayo ni bilioni 2.5. Kwa sasa hivi tuna wataalamu wengi, mabingwa wabobezi na mabingwa wa kawaida. Sasa wakati mwingine wanakwama kwenye matibabu kwa sababu hatupati majibu ya mwisho rasmi ya mgonjwa, kwa sababu hatuna huduma hii kwa sasa. Sasa wale wagonjwa huwa tunawapa rufaa kwenda Dar es Salaam au Dodoma. Ile inaleta gharama kwa wananchi wale ambao wanapewa hizo rufaa. Lakini tutakapoanza kutoa huduma hapa, tunakadiria walau kwa kiwango cha chini wagonjwa 200 kwa mwezi kupata huduma hapa hapa bila rufaa yoyote. Na hivyo madaktari waliopo wanaweza kuendelea na matibabu wagonjwa wakiwa hapa.
Hospitali hii inahudumia mikoa zaidi ya 7, population zaidi ya milioni 10. Hivyo si kazi ndogo. Lazima tuje tuone nini kinaendelea, maboresho yanayoendelea kwa sasa na uwekezaji mkubwa uliofanywa na Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya afya. Sasa tumekuja kujiridhisha mkoani Mbeya kile ambacho kimeelezwa na utekelezaji wake. Kwa kifupi, tuanze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais. Maboresho yanayoendelea kwenye hospitali hii na yaliyofanyika mpaka sasa ni makubwa na ya kuridhisha. Dhana yake ya kusogeza huduma za wananchi karibu, hususan huduma ya afya, ni za vitendo na zinaonekana kwa macho. Hivyo ukubwa wa hospitali hii, vifaa vilivyopo na vinavyoendelea kuwekwa, ni dhahiri mikoa hii 7 ya Nyanda za Juu Kusini itahudumiwa kwa haraka, kwa weledi, maana pana huduma za mabingwa na mabingwa bobezi wa huduma za kiafya. Wote wanapatikana hapa, vifaa vipo na ni vichache tu ambavyo ufungaji unamalizikiwa, lakini vingi vipo na huduma zinaendelea.
Sisi tulivyo na huduma tunayoitoa hatuwezi kujitenga na serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu tumesomeshwa na serikali, tunahudumiwa na serikali, na hata haya mnayoyaona maboresho ni kwa sababu serikali inatusapoti, viongozi wetu kama hivi. Mkuu wa wilaya leo amekuja kututembelea, awamu nyingine mkuu wa mkoa anakuja. Sisi tunaelekezwa, tunashauriwa na tunatiwa moyo, na ndio siri yetu ya kufanikiwa kuendelea kutoa huduma mzuri. Tumefanikiwa kuwa na watumishi wengi wenye morali ya kutoa huduma, lakini kwa miaka ya hivi karibuni tumekuwa na maendeleo makubwa sana kwa msaada wa serikali, kwamba tumeboresha. Kwa mfano tumepita eneo la wagonjwa mahututi pale EMD, tumepita ICU, tumepita grade 1. Haya ni maendeleo katika hospitali ambayo yamefanyika ndani ya kipindi cha miaka mitatu, minne mpaka mitano iliyopita. Kwa hiyo kwa kweli tunaona kwamba tunaendelea vizuri.